Tumewaletea kimodo huyu. Unajua uzuri wa Chadema bwana ndio hii bwana. Ukitaka wenye midevu devu wapo. Ukitaka wenye nywele fupi wapo. Ukitaka wanene wanene wapo. Ukitaka vipotabo potabo wapo. Hatuna shida, si ndio? Tumewaletea Asia Msangi. Tumemchuja, tumemtathmini, tumempima. Msimuangalie umbo lake mkaliona dogodogo, mkaiona sura yake. Tena nyi Wakuria anasikia mmejaa sana kumwangalia Asia tu. Ole wenu. Tunawaomba kura tu, hatuombi mengine tafadhali. Mheshimiwa Asia ni msomi wa chuo kikuu mwenye shahada mbili. Ni mtu anayejiamini, anayejua kusimamia misingi ya haki na anayejua kuwajibika kwa wale ambao wanaompa dhamana. Sisi kama chama tumemwamini katika nyadhifa nyingi sana, nyingi sana, na tukasema na hii nayo lazima tumwamini kwa sababu tunahitaji mtu jasiri, mwenye uwezo, mwenye kujitambua. Ana wasifu mzuri sana, sawa? Ana wasifu mzuri sana. Ukienda kwenye vitabu yuko vizuri, ukija kwenye utendaji yuko vizuri. Tunaombeni msituangushe. Zimebaki dakika 4. Mheshimiwa Asia Msangi, hawa ni watu wako. Na wenyewe walijua pale uongo, akaenda akizindua mwalimu Chekibobo wa Kinondoni na wa Ukonga. Si ndio hivyo? Mambo si ndio hayo? Si ananoga? Si lazima uangalie bana. Sasa unaenda kuchagua mbunge ndugu yangu, hata ukipiga naye selfie huwezi kuweka kwenye Facebook.
Sema piga makofi, piga makofi. Sema piga makofi.
Chagua binti huyu, hata ukimwona njiani unajisifia mambo ya kisasa. Hello mbunge, sura inaita, figa inaita, unapeleka kwenye Facebook. Sasa ndugu yangu, unachukua mbunge upige picha mpaka ukapeleke kwenye sijui wanaita nini ile Photoshop, upake pake kidogo poda. Sio mambo ya siku hizi bana. Ninawaombeni sana mumwamini Asia Msangi. Ninampa dakika 3 za kuwasalimia na kwa ufupi kuambia nini anawafanyia. Lakini hapo hapo tunampima. Ukishindwa Asia kujieleza kwa wananchi wako hawa wakakuelewa, si unaijua Chadema mzee? Tunabadilisha gia wapi? Ngoma leo leo tunamaliza, tunaleta mgombea mwingine hapa, maana kutakuwa umetuyeyusha. Sasa mimi ninakupa dakika 3 na nakupima, nataka nikuangalie utatumiaje dakika zako 3 vizuri. Karibu sana Mheshimiwa Asia Msangi, uombe kura, ujieleze, halafu tuhitimishe na mimi pia niendelee kukuombea kura. Karibu sana.
Piga makofi. Sema piga makofi, piga makofi. Sema
Asante, asante kiongozi wangu Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Zanzibar Salum Mwalimu. Makamanda peoples. Makamanda kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja. Koroga, koroga, koroga. Koroga vizuri bwana, koroga. Peoples. Peoples. Waheshimiwa viongozi wangu meza kuu, protocol imezingatiwa kwa ajili ya kuokoa muda. Waheshimiwa wananchi wenzangu wa jimbo la Ukonga, niko mbele yenu nikiomba ridhaa yenu mnipe nafasi ya kuwa mbunge wa jimbo la Ukonga. Ni mwanamke kijana anayejiamini, ni mwanamke kijana ni mwenye malengo, lakini pia nimeshaolewa, sina haja ya kupewa mahari tena. Anayeolewa mwache aolewe. Vijana wenzangu, nimejiandaa kuwapigania. Ninakwenda kuhakikisha kwamba wana michezo na vijana wa jimbo la Ukonga wanakuwa juu. Tunakwenda kuwa na ligi mbalimbali za jimbo la Ukonga kwa wanamichezo, upande wa football, netball na michezo mingine mbalimbali. Lakini pia kwa upande wa wazee wangu, sera ya wazee haitendewi haki. Wazee wanaambiwa kwamba wanapewa huruma ama punguzo ama msamaha kabisa wa kodi ya majengo. Lakini juzi nilikuwa Chanika, wazee wanasema huo msamaha hawauoni, bado wananyanyaswa. Ninakwenda kupush, kusukuma ili wazee huo msamaha uwafikie. Lakini pia kwa akina mama wenzangu, kina mama ni watu ambao Tunapitia changamoto nyingi za kibiashara. Tunafanya biashara ndogo ndogo, tunauza samaki, tunauza dagaa, tunauza vitumbua. Na halmashauri inayoendeshwa na Ukawa wa Dar es Salaam imetenga 4% kwa ajili ya kina mama kuwapatia mikopo. Lakini mimi kama mbunge ninakwenda kupush ili hiyo 4% ifike kihalali. Tunao madiwani wa Chadema jimbo la Ukonga wapo 6, mmoja amejiuza juzi. Hawa madiwani wanahitaji mbunge naye aongeze nguvu pale, ndio Asia Msangi. Nipe nafasi nikaongeze nguvu kwa madiwani wangu tuweze kuwasaidia. Lakini pia zipo changamoto mbalimbali za miundombinu. Daraja la Mongo la Ndege tangu 2012 limevunjika. Daraja hili limevunjika, lakini mpaka leo hii halina ufumbuzi wa kudumu. Diwani Mwaipopo anapambana, lakini ukimpatia mbunge anakwenda kuongeza nguvu. Makamanda peoples, Makamanda peoples. Lakini pia nasema hivi, nimejiandaa kugombea. Nimejiandaa kugombea. Nimejiandaa kushinda kwa kura yako. Nimejiandaa kutangazwa. Nimejiandaa kutangazwa. Ninasema hapa nikiwa serious. Ukubwa wa pua sio wingi wa kamasi. Sina mchezo kwenye masuala ya msingi. Wana wa Ukonga mmeumizwa, sasa ni wakati wa kutulizwa moyo. Mnakwenda kupata mama. Mtoto akilia anasemaga mama mama, hasemagi baba. Ni saa ya Ukonga kwenda kusema mama mama. Makamanda peoples, Makamanda peoples. Kikubwa naiomba kura yako. Piga kura kwa Asia Msangi, linda kura, tulinde kura, lakini kikubwa nimejiandaa kutangazwa. Makamanda peoples. Asante kiongozi wangu.
Nasema piga makofi, piga makofi, sema piga makofi tafadhali.
Chadema vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Hebu hapa, hapa vipi? Hapa vipi? Hapo Masela ameenea kila idara, eh? Ameenea kila idara, si ndio? I say mimi ninawashukuru sana. Mheshimiwa Sumaye, Mheshimiwa Sumaye tafadhali, na Mheshimiwa Heche, tuje tumshike mkono kwa baraka zote. Mheshimiwa Benson Kigaila, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa Mzee Makongoro, tuje tumbariki kijana wetu, si ndio?
Piga makofi, sema piga makofi tafadhali. Nasema piga makofi, piga makofi, sema piga makofi tafadhali. Nasema piga makofi, piga makofi, sema piga makofi.
Anatosha hatoshi? Anatosha hatoshi? Kura zote kwa nani? Kura zote kwa nani? Kura zote kwa nani? Ninamwombea kura nyingi sana Masela, si ndio? Na wale ambao mkimchagua Asia mtakuwa mmenifariji na mimi watu wa Kinondoni, hakikisheni na nitamsindikiza, au mniruhusu? Si nimsindikize Dodoma? Bana, nitakusindikiza Dodoma, au sio? Usijali sana, ninawatakia kila la heri. Kunja ngumi tuagane washikaji. Kunja ngumi tuagane. Tumesema hii ni Bashraf, tutarudi tena, si ndio? Hii ni Bashraf, si ndio?
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hauzimi.
Hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.